Ayubu akiwa katika shida, amepoteza kila kitu kwenye maisha, lakini bado alibaki na nguvu ya maombi, bado alibaki na nguvu ya maombi. Nami nakwambia hicho ulichobaki nacho kiimarishe. Yeye akaanza kuwaombea rafiki zake. Sikiliza, ukitaka kuimarisha uchumi wako, ombea uchumi wa wenzako. Ukitaka kuimarisha afya yako, ombea afya za wengine. Ukitaka kuimarisha biashara zako, ombea biashara za wenzako. Ukitaka kuimarisha matokeo yako, ombea matokeo ya wengine. Jifunze kuwaombea watu wengine. Ayubu kilichosalia kwake ni nguvu ya maombi. Hakuombea mali zake kurudi, bali aliombea rafiki zake. Na alipoombea rafiki zake, Biblia inasema Bwana akambariki mara mbili.